صلى عليك الله ما بلغ الهدى من رحمة وشريعة وبيان. أحباب رسول الله يا سامعين لمدح طه المصطفى صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu, Bwana Mtume Muhammad. Leo ni siku kubwa ya furaha, nyuso zote zimejaa furaha ya Mtume Muhammad. Leo ardhi ya Mgombezi imenawirika kwa nuru ya Mtume Muhammad. Leo mazungumzo yangu yatakuwa ni machache sana, sitaki nizungumze sana kwa sababu hapa kuna mashehe zangu wawili. Tunaye Al-Allama Al-Mujahid Al-Kabir Sayyid Arif bin Al-Habib Sayyid Muhammad bin Sharif Said Al-Kabir. Tunaye hapa Sheikh Muhammad Kusoma. Hiyo Kusoma ni jina lina maana yake. Sasa wako hapa, itakuwa si adabu mimi kuchukua nafasi kuzungumza sana, maana mimi hapa ni mwenyeji. Hii hadhara hii sasa na miaka 10. Kwa hivyo hii nafasi ni yao, hata mimi pia nataka leo nistafidi mengi kutoka kwao, lakini nimesimamishwa niwasafishie barabara. Nazungumza machache yanayofungamana na hadhara hii ya Mtume Muhammad. Ya khaira man jamaa, katika ubeti uliosoma wa kwanza anazungumza Mtume Muhammad, ewe kheri uliokusanya kila ya aina ya sifa nzuri. Hapa anazungumzwa ni Mtume Muhammad, ewe kheri uliokusanya kila sifa nzuri. Wakati istafaka Allahu bilqurani, Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe kwa Qur'ani, kwa maana tabia yako ni Qur'ani na sifa zako zote zimo kwenye Qur'ani. Tabat bika dunya, tabat bika dunya aya nur alhuda, ulimwengu umefurahi, dunia imekuwa nzuri kwa sababu yako wewe Muhammad. Aya nur alhuda, ewe nuru ya uongofu. Allah wajhuka, imeng'arisha uso wako, imetoa nuru uso wako. Dhulmat al-akwani, yani ile giza la katika ulimwengu limeondoka kwa sababu ya nuru yako Mtume Muhammad. Unajua haya maneno na tafsiri kwa hii kasida iliyoimbwa hivi sasa. Fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yudhhirna anwaraha linnasi fi dhulami, yudhhirna anwaraha linnasi fi dhulami. Maneno makubwa sana. Fa innahu shamsu fadli, hapa zungumzwa Mtume, hakika wewe Mtume, shamsu fadli ni jua lile lililoko bora, si jua la kuchoma. Shamsu fadli hum kawakibuha, yani wote hao mitume wote kawakibuha ni nyota kwa Mtume Muhammad. Yudhhirna anwaraha linnasi, kudhihirisha ile miangaza yake kwa watu panapokuwa na giza. Ndio ile wadaa, tukatafsiri wadaa wajhuka dhulmata alakwani, uso wako una nuru, umetoa mwangaza kutokana na giza la ulimwengu.
Hapa anazungumza Mtume Muhammad, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tumemkusanyikia katika hadhara kama hii, tumekuja hapa min qabaili shatta wa biladi shatta, makabila tofauti tuko hapa, watu wametoka miji tofauti, nchi tofauti, tumekuja hapa kwa sababu ya Mtume Muhammad. Huyu tumemkusanyikia hapa ni mtu mkubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwenye Qur'an ya kwamba hakika mimi nimewafanyia wema mkubwa, nimewaletea zawadi kubwa. Laqad manna Allah 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Mwenyezi Mungu hakusema laqad an'ama Allah, laqad manna Allah, hakusema laqad an'ama Allah. An'ama huwa ni neema yaweza kukufikia na ikakupotea. Neema ya afya, baadaye ukawa mgonjwa, ukapewa utajiri, utajiri ukaukosa, ukawa maskini. Lakini manna haiondoki. Manna ni neema ambayo haiondoki. Laqad manna Allah. Tena angalia lugha Mwenyezi Mungu ametumia kwa taukidi. Unajua mwanadamu sisi huwa tuna mawazo mengi, tuna wasiwasi, mpaka tutumie kwa hizi lugha za taukidi. Mtu unapomtolea habari ikiwa hana taraddud, si lazima taukidi. Ukimwambia tu Zaidun hadhirun inatosha, Zaid atakuhudhuria yatosha. Lakini ikiwa na taraddud, mpaka utie taukidi, inna Zaidan hadirun, mpaka utie taukidi ikiwa ana taraddud. Sasa na sisi hatueleweki, hatujitambui. Mwenyezi Mungu ameleta kwa taukidi, laqad manna Allah ala mu'minina. Tena angalia Mwenyezi Mungu, mbona Mwenyezi Mungu hakusema ala muslimina? Mbona Mwenyezi Mungu hakusema ala nasi? Ala mu'minina, kwa sababu watu kwa nafasi zao zote, kwa daraja zao zote, kwa sifa zao zote, hakuna anayetalazza na mahaba ya Mtume isipokuwa ni mu'min. Hakuna anayetaladha na mahaba ya Mtume isipokuwa ni mu'min. Ndio Mwenyezi Mungu hakusema laqad manna Allahu ala nasi ala almuslimina ala almu'minina. Ndio katika ile hadithi ya mahaba, salatu man kunna fihi wajada halawata al-iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha ubora wa Mtume Muhammad katika hii aya. Kisha Mwenyezi Mungu akasema rasula min anfusihim. Mbona kusema rasula minhum? Min anfusihim, kwa sababu hata ukisoma ilmu tawasul alijtimai, pana tawasul alfard, pana tawasul aljins. Huwezi kupokea mtume kama mimi na wewe, huwezi kupokea mtume kama mtoto wako, huwezi kupokea mtume kama rafiki yako, huwezi kumpokea mtume kama mzazi wako unavyopokea, huwezi kumpokea mtume kama shekhe wako unavyopokea. Mtume hupokewa nafsi kwa nafsi. Lazima hapa tuelewe haya yote anazungumza ni Mtume Muhammad. Jambo la mwisho kumalizia mazungumzo yangu, nikae chini kama nilivyoahidi, sitaki kuzungumza sana. Wanataka bihamdihi kullu dabatin liquraishi bifisahi al-alsun al-arabiyya. Naona hapo kila mmoja amecheka, naona raha kwa sababu umeelewa kile. Tusomeni Barzanji kwa wingi, na nilizungumza maulidi ya Horohoro na leo Mgombezi nazungumza tena maulidi namna yalivyopigwa ya Barzanji mwaka huu. Mwaka huu maulidi yatasoma mingi sana, utastaajabu. Unajua dalili ya kitu ukiona chapigwa sana, basi ndio ujue kitasomwa sana. Mimi sitaki niingilie mengi, nimegusa tu nukta ili niwakumbushe, lakini mengi yamezungumzwa na ndugu yetu kipenzi chetu Ustadh Said, ameyamaliza na habari akazimaliza. Kwa hivyo mimi nimegusa tu kuangalia, je, watu wa Mgombezi habari munazo? Lakini kucheka kwenu ni ishara kwamba habari munazo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.